Shangazi, karibu sana nyumbani kwangu. Nimefurahi wewe leo kuweza kufika nyumbani kwangu. Pole kwa kuumwa na nafurahi pia kukuona kwamba sasa hivi uko mzima. Karibu sana. Asante Catherine. Asante mama. Asante sana. Catherine, mimi hata sitaki kupoteza muda. Nataka tuzungumze kile ambacho kimenileta hapa. Najua mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki hata siku moja, na wala hatujawahi kuishi kwa upendo. Siku zote nimekuwa nikikuchukulia kama mtu mpita njia, lakini baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu nikakutana na binti ambaye aliweza kubadilisha maisha yangu, akanifanya nikatambua thamani ya binadamu wenzangu. Catherine, mimi ninachotaka uweze kunisamehe na tuweze kusameheana. Mimi ni shangazi yako, ni dada wa baba yako, ni damu yako. Hatupaswi kuchukiana. Catherine mama, katika moyo wako tafuta sehemu iliyobakia ya ubinadamu ambayo itaweza kunisamehe yale matendo yote mabovu ambayo nilikufanyia. Nakumbuka kila kitu ambacho nilikufanyia, na wakati mwingine natamani hata muda uweze kurudi nyuma ili niweze kusahihisha, lakini shangazi yangu haiwezekani. Naomba unisamehe, nilikosa sana, nilikukosea mama, sikustahili kufanya hivyo kabisa. Nilijua Isaac peke yake ndo ambaye amebeba mzigo wa kukulea, lakini sikuweza hata kumsaidia. Mimi nilikuwa wa kwanza kukubomoa katika maisha yako. Shangazi, mimi nafurahi tayari umeshagundua kwamba ulichokuwa unakifanya sio sahihi. Na shangazi, sasa hivi mimi ni mke wa Victor. Labda yawezekana nilikuwa nipitie yale yote ambayo tulikuwa tunapitia pale, ndipo Mwenyezi Mungu aweze kufungua baraka ambazo nipo sasa hivi. Shangazi yangu, mimi tayari nilisha kusamehe kitambo, na tayari niliamua kwamba kila kitu sasa kiwe kando yangu, kwa sababu ningeamua kukibeba leo hii nadhani tusingeweza kukaa hapa mimi na wewe. Shangazi, muda na wakati wowote utakapotaka kuja nyumba hii ni ya kwako kama ilivyokuwa ya kwangu. Umesikia shangazi yangu? Na mimi ni mtoto wako. Kwa hiyo jisikie amani unapokuwa na tatizo, unapohitaji kitu chochote kile shangazi, nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hayo mengine yote tuyaite ni ya zamani. Sasa hivi tunaanza ukurasa mpya, tena mpya kabisa. Na mioyoni mwetu pia tukawe wapya kabisa, kama mtoto ambaye amezaliwa sasa. Kwa hiyo shangazi, usiwe na shaka. Mimi nakuelewa na siwezi kusema kwa sababu gani ama siwezi kukujaji kwa nini ambao ulikuwa unafanya vile, lakini kikubwa ni kusamehe, ni msamaha. Na nguvu ya msamaha kwa Catherine imepita. Tena imepita kweli kweli, kwa sababu mimi sipendi kuwa na vinyongo shangazi. Najua vinyongo vinazeesha, najua vinyongo vinafanya mtu hata unakosa amani, na wakati mwingine hata maisha yako mwenyewe unayaona machungu. Kwa hiyo mimi nimekusamehe shangazi yangu. Catherine mama, hivi tunavyozungumza hali yangu ni ngumu sana. Najua sijapaswa kukwambia kwa wakati huu, lakini wacha niwe muwazi. Nina mateso, napitia mateso. Ndugu yako ameifilisi kampuni. Alikuja na mwanaume, nikajua ni mwanaume ambaye ameeleweka sasa. Nikajua ni mwanaume ambaye hata ataweza kutusaidia katika maisha. Kumbe alikuwa ni jambazi. Mama, naomba ukipata nafasi, ama naomba kama utakuwa na chochote, weza kunisaidia niweze kufufua ile kampuni yangu. Najua kwa sasa hivi wewe uko sehemu ambayo ni nzuri mwanangu. Nakuomba sana. Shangazi, wacha nikwambie, swala hilo ni mpaka nizungumze na mume wangu. Kama unavyojua mimi siwezi kumficha Victor kitu, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amekuwa akisimama na mimi wakati wote huo. Kwa hiyo nitazungumza na Victor, nitamsikiliza kile ambacho anasema, na kama kitakuwa ni kitu ambacho amekubaliana nacho, basi mimi sina budi kuweza kukitekeleza. Na shangazi, ni kuondoe wasiwasi. Victor hana roho mbaya, atakubali tu kukusaidia, na mimi nitamuunga mkono ili tuweze kukusaidia.
Kwa hiyo shangazi, usijali na pole kwa kupoteza kampuni yako, lakini hayo aliyopitia Helen ni mitihani ya dunia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamjua mwanaume mzuri ni yupi. Mpaka unapoishi naye ndo unatambua kwamba huyu ni mzuri na ninaendana naye. Sawa mama, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri kabisa. Najua ni lazima uongee na mwenzako ili mwenzako aweze kusema kile ambacho na yeye anaona kwa upande wake kama ni sawa. Basi akikubali kunisaidia mimi nitashukuru sana. Wacha niende kule kwangu nikapumzike mama. Nilitaka nije nizungumze na wewe na nilijua kwamba nitawahi hata niende kwa mamake Victor nikaombe msamaha kwa sababu na yeye nilimkosea, lakini leo naona sasa nimechoka. Nadhani utanisaidia kumwambia kwamba nitakuja muda mwingine kumuona. Mama, asante.
Naona leo ndugu yangu umeamua leo nije nikuchome sindano eh? Naona umekuja mwenyewe nije nikuchome sindano eh? Ah, uko tayari niweze kukuchoma sindano hmm? Habari yako Daniel? Manake naona tokea umeanza kuona chombo hapa kazini kwangu, naona unakinyemelea nyemelea, unakinyemelea nyemelea na kuangalia tu kwa mbali eh, naona unataka kutimiza lengo, yani unataka kutulipa kwa nguvu mimi na Catherine eh? Daniel my friend, I love what you are doing. Ah, rafiki yangu, mimi na sindano wapi na wapi bwana. Nakumbuka zamani wakati nilikuwa nikichoma sindano, mama alikuwa ananikimbiza mpaka nikamate. Hey, hiyo sindano yenyewe na dawa yenyewe isha expire, inabidi ikifika nifungwe tena na kamba eh, nichomwe hiyo sindano, kwa sababu mimi na sindano ni vitu viwili tofauti. Yaani nikiona sindano mwili unatetemeka kabisa. Let's talk about serious thing. Yule msichana pale nimeopoa, pale nimepata kitu, nimepata mke. Unajua sio kwamba nataka kukulipa ndugu yangu, lakini nataka mke baridi, upweke eh? Nafika nyumbani nakaa mwenyewe, yani utasema nasonga ugali mwanaume mzima, na nimekaa hapo nakula peke yangu, napika peke yangu, napakua, naongea mwenyewe. Sasa kwa nini, kwa nini nisioe wakati naliona kuna tunda limeivaiva ofisini kwa rafiki yangu? Rafiki yangu, au na wewe unanionea wivu kidogo nini? Nitaishi maisha kama unayoyaishi? Maanake naona sasa hivi shavu. Hey, Daniel my friend, uko faster. Yaani ukamwona mtoto anapita ukachanganyikiwa. Haya, mi nakuombea kila la heri. Nataka na mimi ni anze sasa kuvaa suti, sijui nitavaa suti, sijui nitavaa sijui kikaunda, sijui nitavaa nini yani kwenye harusi yako. Nataka ni damsh kweli kweli, nikikaa na yule mpenzi wangu nikimkumbatia hapa eh? Catherine mpenzi wangu, namna ambavyo anang'aa, namna ambavyo ni mrembo kweli kweli. Ha! Jamani, mimi nimeoa, Victor nimeoa, wacha mchezo kabisa. Yaani rafiki yangu, wacha nikwambie ukweli, mwanzoni nilikuwa sijawaza kabisa kuhusiana na masuala ya kuoa, lakini yani wewe na shemeji mmenishawishi kiasi kwamba yani siwezi kuacha kuoa, kwa sababu napenda kwanza namna ambavyo mnakaa mnakaa staili fulani hivi, yani mtu akiwaona hivi anavutiwa vutiwa tu, anataka na yeye kuoa. Ndio maana na mimi nimeamua kuoa eh? Lakini pia nimempenda yule dada, namwona ni mstaarabu, ni mtu ambaye ana kauli nzuri. Sasa kwa nini nisioe? Chombo nimeshakiona. Daniel sasa hivi ni kung'oa nanga tu na kuondoka.
Mama, umeongea na Catherine, amekwambiaje mama? Amesema kwamba atatusaidia kwa sababu hilo ndo jambo kubwa mamangu, eh? Usikute umeenda tena pale umeenda ukajilizaliza bila hata kuomba msaada mama yangu. Angalia maisha yanavyoenda kutupiga. Sasa hivi tumeanza kutembea na miguu. Mama, umetoka hospitali badala hata nikukodie taksi, hata hela ya kupanda taksi hakuna. Eh? Nilitaka nimwambie Catherine ukanikataza, angeweza akatusaidia kwa sababu yeye sasa hivi tayari yuko sehemu ambayo pana pesa. Ni rahisi yeye kuweza kutusaidia. Lakini mama, haya maisha mwenzangu mimi yatanishinda. Yatanishinda mamangu. Mimi nimeshazoea maisha ambayo ni ya raha, maisha ya luxury. Sasa hivi natembeaje na miguu hivi mama yangu? Unajua mama, yani wakati mwingine sijui hata niseme nini. Unaweza ukakufuru bure. Hivi Ellen, unajua mimi nilivyokulea hivyo ndo ambapo pamepelekea wewe ukawa ni mjinga mjinga. Unajua umekuwa ni mjinga mjinga. Helen mama, lini utakuwa na akili? Mimi nafikiri hata unavyoendelea kuwa mkubwa ndivyo utakavyokuwa na akili, lakini naona ni kama siku zinavyoendelea, yani unazidi akili zinakuwa za kitoto. Helen, hebu pambazua hizo akili, hebu weka hizo akili sawasawa Helen.
Kwa sababu huko unakoelekea sio kuzuri. Na wewe mwanangu, ninavyokujua una tamaa, na tamaa sio kitu kizuri. Tamaa ndo ambayo imetupeleka hapa ambapo tupo. Tamaa ndo ambayo imetupelekea sisi maisha yetu yakaporomoka, yani yakaporomoka kabisa, yani yakasakaa huko chini. Wacha tamaa mwanangu, punguza tamaa na kusii. Mama, hatujakatazwa kuwa na tamaa. Tamaa ni nzuri kwa sababu inakufanya unawaza vitu vingine vya msingi zaidi. Na mama yangu, wacha nikuambie, najua tunapitia changamoto nyingi. Najua kwamba haya maisha ni ya muda tu. Endapo Catherine akikubali kutusaidia mama, tutatoka katika hizi shida ambazo tupo. Na ndio maana mimi najitahidi sana kuwa karibu na Catherine. Najitahidi sana. Na najua hata huyu Victor atatusaidia na atatutoa hapa ambapo tupo. Mama, maji yameshamwagika, hayazoleki. Wewe hapo ulipofikia, najua kabisa hauwezi kupambana kwa ajili ya ile kampuni. Inabidi mimi ndo ambaye nipambane namna gani ya kuirejesha ile kampuni. Nimeiangusha na nakuhakikishia mama, nitairejesha. Na atakayeirejesha ile kampuni sio mwingine, ni shangazi yako Catherine. Helen, mimi nimefikiria kabisa kuna kanisa nataka niende nikaangalie. Yawezekana kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaninyemelea mimi mwenyewe hata sijui. Sijui nilikopata hasira ni wapi, sijui ni kwa nini ninapitia haya ambayo napitia. Yawezekana labda ninapewa adhabu, nataka yote niyajue, lakini najua ambaye atakayenionyesha hayo yote ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu tu.